Lilian Edwin Mwijage, naishi Mbagala. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 11 2022. Nimelala, nimeota ndoto. Nimeamka asubuhi nimejikuta kwenye hali ya macho kuuma, mwili kuwasha. Nikaenda hospitalini, nikapima damu, vipele vilitokeza mwili mzima. Kadri nilivyokuwa nikitumia dawa, vipele vinazidi kuongezeka mwilini. Macho yenyewe yalikuwa yanazidi kutoa uchafu. Uchafu ulikuwa unazidi kutoka, mdomo wote huo ulibabuka wote kama nimeungua na moto.
Mimi ni mume wa Lilian Edwin. Ilikuwa majira saa 11 akanipigia mke wangu, bwana, leo nimeota. Nikamuuliza umeota nini? Nimeota kama kuna vitu nalishwa. Sasa katika kuamka nimejikuta upele mwili mzima. Nikamuuliza umeenda hospitalini? Hospitalini akasema mimi sijaenda bado, ila nitaenda hali ikiwa mbaya nitaenda. Na kweli kesho yake akaenda hospitalini. Basi ile siku mimi nikaenda nyumbani kwao kumwangalia, kweli hali ilikuwa sio nzuri, upele mwili mzima, macho yanatoka utongo utongo, mdomo huo unatoka uchafu. Mimi nikarudi nyumbani kuambia ndugu zangu, jamani, mke wangu anafanyaje, anaumwa, unaona. Na siku ya harusi ilikaribia kama wiki mbili wafunge sendofu. Mama yake na mke wangu akabidi amesema waahirishe waifanye sendofu tarehe 10 mwezi wa 5. Basi kukawa na mgongano baina ya wazazi wa upande wangu na baina ya wazazi upande wa mwanamke. Sisi tunalazimisha kwamba ndoa sendofu isiahirishwe, ratiba isivurugwe, ratiba iendelee hivyo hivyo isivurugwe. Lakini mama wa upande wa mke wangu akasema hapana, mtoto wangu aweza akafunga sendofu akiwa na hali hii.
Kwa majina naitwa Wilfred Sadikile Dickson, nimeokoka na mpenda Yesu. Kipekee mimi kama mimi, maana mimi nilichaguliwa kuwa msimamizi wa ndoa ya Lilian. Jambo ambalo lilompata Lilian, yani hata mimi mwenyewe nikimwangalia kutokana na ile hali niliumia sana katika moyo wangu. Sisi ni wanadamu, mambo anatupitia ni mengi sana. Kwa kweli nilipokaa nikawauliza baada ya kumuona Lilian anaendelea vizuri, kauliza mlifanya fanyaje ndugu zangu? Wakaniambia kwamba sisi bwana tulienda kwa mtumishi mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Malisa, yuko pale Ubungo. Kwa kweli Lilian anaendelea vizuri na ni mzima, ule ugonjwa ulikuwa unamuuma Lilian amepona. Nipende kumshukuru mtumishi wa Mungu aliyeshiriki katika kumwombea Lilian. Kwa kweli Mungu wa mbinguni ambariki, na Mungu aliyemtumia kuwa kielelezo cha kuja kumponya Lilian.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Wilfred, mimi ni msimamizi wa ndoa ya Lilian. Kwa kweli kipindi alichopitia Lilian ni kigumu sana. Yaani mara ya kwanza kuonana na Lilian ilikuwa ni kanisani, tunaenda kwa askofu kumtembelea. Nilivyomuona Lilian nikamuao. Baada ya kumuao akaniambia, dada, ninaumwa sana. Alikuwa amefunika kitambaa chake mdomoni na amevaa koti. Akanifungulia kile kitambaa. Baada ya kunifungulia kile kitambaa, Lilian alikuwa amevimba mdomo, yani mdomo umevimba unamwagika damu. Nikachukua kitambaa nikawa namfuta zile damu zilikuwa zinatoka ni nyingi sana, uso umeharibika mpaka kichwani. Yaani mwili wote ulikuwa umeharibika kabisa. Ulikuwa umetoka vidonda, mdomoni anamwagika damu. Nikamwambia ni nini hichi mdogo wangu? Akaniambia dada, nimezunguka hospitali zote lakini nimetumia kila aina ya dawa lakini sioni mafanikio yoyote. Basi cha kumshauri nilichomshauri Lilian, nikamwambia tuendelee kuomba. Kwa tunaomba, tarehe ya ndoa tuliopangiwa ikavushwa. Kwa kweli kwa hali aliyokuwa nayo Lilian, hakuna ambaye alijua kama ndoa itafungwa, kwa sababu alikuwa anaumwa sana, alikuwa kwenye kipindi kigumu. Baada ya siku mbili tatu Lilian ananiambia amepona. Nikamuuliza umetumia dawa gani? Akaniambia nimetumia maji na mafuta yaliyoombewa kwa mtumishi wa Mungu Malisa.
Mimi ni muumini wa Kingdom Embassy. Nina zaidi ya miaka 2. Baada ya kuumwa kutumia hizo dawa ndani ya wiki 2 nilikuwa siwezi kwenda hata kanisani. Mdogo wangu ndo kampigia, akasema tumpigie Prophet. Baadaye tumekaa ndo mdogo wangu kawa ametoka nje, kampigia Prophet mwenyewe, kampigia mdogo wangu, kamwambia mlete mdogo wako, dada yako kuna kitu amefanyiwa.
Baba, kwa jina la Yesu, kama kuna shetani anaweza kuua, kuna Yesu anaweza kufufua. Naamuru ngozi yake ikarejee. Toka kwa jina la Yesu, achia ngozi yake. Toka kwa jina la Yesu. Achia mdomo wake. Achia mdomo wake. Achia mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka wewe shetani, kila uchawi. The name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu.
Baada ya ibada ndo kuonana naye, nikatumia maji, mafuta na damu ya Yesu. Nilivyotumia kesho yake niliweza kunywa hata chai, maana hata chai nilikuwa sinywi. Niliweza kumeza hata kitafunwa, maana hata kitafunwa chenyewe kilikuwa kipiti kooni.
Na washauri wanaume wenzangu, ukakutana na binti kama labda ulikuwa na mpango awe mkeo, likatokea tatizo kama hilo, usimkimbie. Kumkimbia sio kumsaidia, na bora ukae chini muongee, muingie kwenye maombi, Mungu awasaidie.